Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia yanaumiza. Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hakuna siri kutanda, telekeni bado haioni.
Mpenzi wangu,
Eti kumbe yote kinachomaanisha
kitu unachoongea kama ni kweli, nitafurahi sana. Sitaki unidanganye.
mapenzi sia, una mapenzi sia,
Usijali, nilichokiongea namaanisha. Sipo kwenye utani hata kidogo. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo. Ila nakuomba kitu kimoja tu.
una mapenzi sia, mapenzi sia,
Usije ukaniongopea. Mimi mwenzako moyo wangu mdogo sana.
Usijali kuhusu hilo. Na siwezi nikafanya kwa sababu nakupenda.
sometime testa tena sio siri, lakini mwenzangu leo ananitesa, kwangu alikosa nini? Mbona alichotaka kwangu mimi nilimpa, kumbe mapenzi jamani, kumbe sometime nyinyi ana visa.
Vipi?
Hamna kitu. Nakuomba tu usije kaumiza moyo wangu. Nakupenda. Unajua hilo.
Usijali mpenzi wangu, siwezi nikafanya kwa sababu nakupenda sana.
Kumbe adui yako tokimbali
Naomba tuwe nyumbani kwa sababu muda umeenda sana, nimekaa sana huko. Nimechelewa.
Basi sawa. Ondoka.
Emotion, emotion, emotion of love. Emotion, emotion, emotion of love. Ah, ah, ah. Mm. Yako tamuona, anamjua shemu wake, ah. Analeta tamaa zake, ah. Anajua mume dadake, ah. Anampenda.
Ya. Sasa mpenzi wangu, kwa nini tusingepata muda basi nikaenda hata nyumbani kwako nipafahamu? Maana tunakutana tu hapa barabarani, tunakutana njiani. Mimi nadhani tukienda kwako nikapafahamu itakuwa vizuri zaidi.
Kwani haiwezi ikawa siku nyingine? Lazima leo mpenzi wangu. Utafanya hata siku nyingine, utapajua tu.
Unajua mapenzi kuna wakati yanahitaji vibe. Kwa leo ni siku nzuri sana nadhani.
Mapenzi sia, ona mapenzi sia, ona mapenzi sia yanaumiza. Eti kumbe penzi pilipili, sometime ukali, sometime testa. Nilimpenda siyo siri, lakini mwenzangu leo ananitesa. Kwangu alikosa nini? Mbona alichotaka kwangu mimi nilimpa, kumbe mapenzi jamani, kumbe sometime nyinyi ana visa. Emotion, emotion, emotion of love. Emotion, emotion, emotion of love. Ah, ah, ah. Mm. Kumbe adui yako toki mbali ona, huyo huyo unocheka naye ah. Kumbe adui yako toki mbali jamaa, hata ndugu yako damu ona, anamjua shemu wake ah. Analeta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Ana
Kama ukiniruhusu nije kwako, tukakaa, tukapiga story, itakuwa vizuri zaidi. Unajua leo nina nafasi kubwa sana. Au kuna mtu unaishi naye kwako?
Hapana bwana, mimi siishi na mtu. Wewe mwenyewe unajua kama mimi naishi mwenyewe.
Oh, basi mimi natamani nipate muda na wewe, nikae nipumzike, tukae tupige story, tuongee vitu vingi sana. Unajua toka tuanze mahusiano Hatujawahi kupata muda mrefu wa kuenjoy. Kwa hiyo mimi nahitaji tuenjoy zaidi.
Basi sawa, tutaenda.
Tutaenda muda huu, si ndio? Sawa.
Sosikia mkuu uvunjika guu, tekikea chukua usalama, wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naonekana. Mwenzangu wewe unabadili mademu tu, mwenzetu eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda ndo nachomaanisha
Karibu. Vipi? Safi, karibu sana. Bwana, naona umeamua kuja kutulia, kujificha.
Na kama unavyoona hapa ndo nyumbani ninaishi hapa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu hakika. Ndugu yangu, naweza kusema umejipata. Bonge la mjengo nini, umetulia.
Ni jambo la kawaida tu hilo. Kikubwa ni kubajeti vipi bajeti zako, haya mambo mengine ni ya kawaida sana. Lakini pia imekuwa jambo zuri sana leo umekuja kunitembelea. Mimi kuna jambo nahitaji unishauri.
Sasa bwana James, nakushauri nini tena mimi hapo?
Mimi hapa naishi na dogo. Lakini kuna mambo wanayofanya huwa sipendezi nayo. Kwa hiyo nahitaji unishauri nifanye nini juu ya hili.
Haya, amefanya kubwa lipi ambalo usopendezwa nalo wewe?
Yaani amekuwa mtu wa kubadilisha mboga kila siku. Yaani namaanisha amekuwa mtu wa kubadilisha wanawake. Jana alikuja na mwanamke. Mbaya zaidi mwanamke tofauti. Yaani hii tabia imekuwa mwendelezo. Kesho anakuja na huyu, leo anakuja na huyu.
Sasa bwana James, hilo ndo la kuvuruga wewe kichwa. Yaani ikiwa kama yeye mwanaume lijali, hilo ndo la kuumiza wewe kichwa. Achana na masuala haya ya zamani, yashapitaga.
Hata kama kila mtu nilijali, lakini haimaanishi kwamba afanye kama anavyofanya yeye.
Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda ndo nachomaanisha nyinyi jamani. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia yanaumiza. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia yanaumiza. Eti kumbe penzi pilipili, sometime ukali, sometime testa.
Dina,
Nilimpenda sio siri, lakini mwenzangu leo ananitesa.
samahani, njoo mama.
Kwangu alikosa nini?
Uko sawa?
Niko sawa kakaangu.
Hapana, unanidanganya.
Ningekuwa siko sawa kakaangu, mimi ningekuambia.
Dina, kumbuka tunaishi wote hapa. Ukiwa sawa na kujua na usipokuwa sawa na kujua. Na kuona kabisa uko sawa. Kama ungekuwa uko sawa, usingenipita bila kunisalimia. Au leo tumeonana?
Nisamehe kakaangu.
Sawa. Kama upo sawa, nitajua. Na kama unanidanganya, Nitajua pia. Okay, nichukue visi yangu niwekee ndani. Alafu tarudi kuchukua mfuko.
Emotion, emotion, emotion of love. Emotion, emotion, emotion of love. Ah, ah, ah.
Hiki kitu sio kizuri. Tambua kwamba yule pale akiharibikiwa, lawama zote zinakuja kwangu mimi.
Anaharibikiwa vipi hali ya kuwa mtu mkubwa kama yule na anajitambua? Aharibikiwe kitu gani?
Unajua kwamba anapobadilisha wanawake hawezi kujua yupi mzima yupi mgonjwa. Akipata maradhi, unadhani nani atahangaika kama sio mimi?
Wamepata wangapi? Kama ingekuwa kupata maradhi kwa hao ambao anaotembea nao kwa jinsi unavyosema, saizi ilikuwa kwisha habari yake. Na ilikuwa saizi yeye kashaisha, lakini mpaka sasa hivi atasurvive. Basi unajua kwamba ana akili timamu, anatambua nini anafanya. Kwa hiyo ni swala kumwacha tu kuwa huru. Yeye kosa lake nini? Anajipatia raha zake mwenyewe. Wewe tatizo lako wewe unaendekeza ubabu. Wewe unataka kuweka ubabu mbele. Hilo ndio tatizo lako wewe. Na itakuwa wewe bwana mdogo umpendi wewe.
Sio kama simpendi. Yule mimi ni mdogo wangu na ndio maana naishi naye humu ndani. Sasa unaposema simpendi, ningeishi naye humu ndani?
Kukaa na mtu sio kwamba ndio unampenda. Unaweza kukaa na mtu wowote ukaona kama unacheka naye tu mdomo, lakini moyo wako roho ya korosho, una roho ndogo. Inawezekana ukawa unamchukia vile vile yani. Mimi kama mimi mwenzako, nina siku ya tatu leo. Sijarudi nyumbani afu safi tu. Tunaishi vizuri. Umeona?
Ama kweli kesi ya ngedere imemletea nyani. Yaani mimi nilitegemea utanishauri jambo zuri, lakini unaletea ujinga. Hebu acha ushenzi basi. Diego rafiki yangu unakosea sana. Yaani siku tatu hujarudi nyumbani. Unategemea shemeji anaishi katika mazingira gani?
Kwani nilivyomuoa nilimwambia kila siku nitakaa naye? Haya, kama nimepata dharura ya kikazi.
Sikiliza Diego rafiki yangu. Kwa hili umenikosea sana. Sikutegemea utaongea upumbavu kama huo. Na nikwambie tu ukweli nisikufiche. Ninajuta kufahamiana na wewe.
Sawa. Hamna shida kwa hilo ambalo ulisema. Sasa usichokijua umechelewa kunifahamu mimi. Yaani mimi ulikuwa haupo kwenye moyo wangu tangia zamani.
Kwendaga huko. Alafu siku nyingine upumbavu wako unauleta huo, tutakuja kutiana makofi. Wewe mtu, mimi naongea tu mambo, unakuja kuleta mambo kijinga kijinga. Namkataza ndani, analopa mtu wa nje, naye anambia.
Ehe, niambie mdogo wangu. Naona kimya kimetawala. Muda unazidi kwenda. Niambie, umefikia wapi?
Dada, kimya kingi kina mshindo mkubwa, na kimya changu mimi kina mshindo mbele yake. Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Mimi nimepata mchumba, ananipenda na mimi nampenda pia. Kwa hiyo tafadhali dada yangu, naomba umpokee. Sawa?
Unaongea nini wewe? Ina maana mimi niliyekutafutia mchumba mzuri na mtaratibu, mimi ni mpumbavu, si ndio?
Mimi sijaongea hivyo dada yangu. Hayo unaongea wewe. Lakini tambua mimi nina moyo. Kwa hiyo lazima niufuate moyo wangu unachotaka na sio unachotaka wewe. Sasa kuna ubaya gani hapa? Eh? Mimi nampenda yule binti naye ananipenda. Kwani kuna ubaya kupendana? Kuna ubaya mtu kufuata moyo wake anachotaka?
Sikiliza nikwambie, umetaka utamuoa, hujataka utamuoa. Nadhani umenielewa.
Dada, naomba unisikilize na mimi. Mummlizia nitamuoa, hamjamlizia nitamuoa. Naweza ukaenda.
Sikiliza nikwambie, siku zote sikio huwa halizidi kichwa.
Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nini jamani? Mapenzi sia, una mapenzi sia, ona mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, ona mapenzi sia, ona mapenzi sia, yanaumiza. Eti kumbe penzi pilipili, sometime ukali, sometime testa. Nilimpenda siyo siri, lakini mwenzangu leo.